Safari ya UniAwards ilikuwa ni ndefu sana, wote tukielekeza macho yetu katika usiku wa kihistoria katika ukumbi wa kimataifa wa JNICC mnamo tarehe 5 mwezi wa 8 2023. Lengo na dhumuni lilikuwa kushuhudia nani na nani anaondoka na kinyang'anyiro chake ama tuzo yake kubwa ya msimu wa 5 wa UniAwards. Sina maneno mengi. Mimi naitwa Crown, nipo na mwenzangu ambaye tumemkaribisha mmoja wa washiriki wa usiku huu wa tarehe 5 mwezi wa 8. Tutapiga naye story moja mbili tatu. E bwana Joka, mambo vipi?
Mambo ni safi kabisa kama unavyoona, tupo na Kevin 7 ndugu yetu kabisa hapa, ni mshiriki wa UniAwards 2023.
Oh yeah.
Tumuite leo tupige naye story, atuambie ni experience gani ameipata. Si mshindi, ni mshiriki, lakini tumemuita, ana kitu kijana.
Aha. Kipengele hicho. Okay, bwana mambo vipi?
Safi kabisa.
Poa kabisa.
Shwari.
Nakuruhusu ujitambulishe kwa majina yako japokuwa Joka alikuwa na kiherehere kidogo. Msamehe kwa hilo.
Sijali. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Sebastian Birishanga, ila jina langu la kutafutia ugali ni Calvin 7, maarufu kama Calvin 7, yeah.
Calvin 7. Asante sana Joka, umemsikia Calvin 7?
Kevin 7 bwana akizungumza tu, we Crown kwa haraka haraka kabla hujajua anafanya nini.
Ah, mimi sijui anafanya nini, inawezekana anatoa mikopo. Nipo tayari kuomba mkopo.
Lakini kwenye kategori zetu hamna kategori ya mkopo,
Ah, huwezi jua ya mwakani itakuwepo.
au sio?
Yeah.
Bwana Kevin 7, karibu sana bwana UniMedia HQ. Mimi naitwa Joka, semaji la wanachuo Tanzania, na tupo hapa bwana kwa ajili ya kusapoti talanta za wanafunzi mbalimbali kutokea vyuo na vyuo vikuu.
Nashukuru sana. Ndio.
Lakini Kevin 7, mimi nataka kufahamu kwanza kuhusiana na safari ya UniAwards 2023, kwako ilianzia wapi?
Ndio. Kama mshiriki wa UniAwards msimu wa 2023, nilianza kabla ya kuingia university, nilianza kuifahamu UniAwards. Nilifahamu kupitia rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Untouchable.
Okay.
Untouchable.
Yeah, sio kama nahisi unamfahamu.
Eh.
SK, yes baby.
Salamu nyingi sana zimfikie Untouchable bwana.
Yeah. Alikuwa mshiriki, nilikuwa namwangalia, ni mtu ambaye kidogo naweza nikasema huwaga namwangalia sana, namfuatilia sana sana. Niliona anashiriki, nikaa nimevutiwa pia, nikasema kwamba na mimi nitapofika university na mimi ngoja nishiriki. Umeona, ndo msimu huu ndo nikaa nimejiunga na mimi.
Okay.
Okay, kabla hatujaenda mbali, kwa faida ya mtazamaji pale, anataka kufahamu kwamba Kevin 7 alishiriki kategori gani?
Mimi nilishiriki category ya Best Hip Hop Artist.
Oh.
Best Hip Hop Artist.
Ndio.
Ulikuwa na kina nani washiriki wenzio pale ambao unaweza kuwakumbuka kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka namkumbuka Rajun ambaye alikuwa mshindi.
Rajun. Okay.
Namkumbuka kama sijakosea Rajun Panther 355.
Okay, Pansa.
Namkumbuka
Kuna mwamba anaitwa Jadu.
Jadu, yeah, of course, Jadu namkumbuka MG, somebody MG.
Okay.
Yes, my brother.
Yeah, nadhani hao tu kwa ufupi.
Sasa kabla tujaenda mbali, nani ni Calvin 7, right?
Ndio.
Safari yako hii ya hip hop, ni ulikuwa una lengo lako ni kushiriki katika category ya hip hop ama ulivyoona au ma Untouchable, ma MG no wakasema mimi hapa lazima nijisanue na mimi nikawe mmoja wa hip hop, eh? Au unashiriki kitu kingine kabisa?
Hapana.
Okay.
Mi focus yangu kubwa ipo kwenye hip hop.
Yeah, so una rap nini?
Na rap, napenda muziki wa hip hop, napenda kurap. Ko niliona kabisa hii hapa ni fursa kwangu mimi. Umeona, ni sehemu ambayo naweza nikaonesha talent yangu na watu wakanifahamu kwa urahisi zaidi. Ndio maana nikaa nimeamua nishiriki.
Okay, hongera sana.
Asante.
Sasa katika safari yako ya kushiriki katika matamasha, hili ni tamasha lako la ngapi? Una uzoefu gani katika kushiriki haya matamasha mbalimbali?
Nahisi hapa ni tamasha langu la kwanza.
Oh,
Kwa sababu sina muda mrefu sana kwenye muziki. Kwa hiyo nahisi hapa tamasha langu la kwanza.
safi sana. Ulijisikiaje kushiriki katika tamasha lako la kwanza? Na kwa bahati mbaya kama Joka hapa alisema ulikuwa ni mshiriki, lakini bahati mbaya ulidondoka kidogo. Experience gani ambayo uliipata, like nimeshiriki tamasha langu la kwanza lakini nimedondoka? Maana kuna watu wanakata tamaa, right?
Ndio.
So wewe kama Calvin 7 ulikuwa mshiriki mojawapo wa hip hop na hili lilikuwa tamasha lako la kwanza. Unajua tamasha la kwanza Joka unaweka historia, eh?
Aisee, ni ngumu sana, ni kitu kizito.
Lakini hapa Calvin 7 bahati mbaya alidondoka kidogo. Experience gani ambayo uliipata?
Kwanza nipende kusema kwamba namshukuru Mungu. Unajua watu wengi sana wanatamani platform kama hizi hapa za kuonyesha talent zao.
Sure.
Kwa mimi namshukuru Mungu kuwapo kwenye wale nominees, kitu cha kwanza hicho. Alafu kitu cha pili ni wapongeze washiriki wenzangu, yani waliokuwa tunashiriki kwenye category moja, kwa sababu ni watu ambao wana talent kubwa.
Yeah, sure. Naam.
Unajua kuwepo kuzungukwa na watu ambao wana talent kubwa ni kwa mnawania kitu, sio kitu cha kirahisi.
Yeah, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kilinijenga, na mimi target yangu ilikuwa sio kushinda kabisa. Umeona, nilikuwa nataka nishiriki watu waone, pia nipate experience kama nilivyokuambia kwamba ni nani yangu ya kwanza kushiriki.
Okay, kwa hapo tuseme kwamba tumewapa maua yao kwanza washiriki wenzio akina Rajun, Jadu, Panther, kwamba wanafanya vizuri na wana talent kubwa sana.
Yeah. Ndio.
Wewe kwa experience yako haraka haraka, kwanza nataka mimi nifahamu kwanza.
Ndio.
Ni mwanafunzi wa chuo, una represent chuo gani hapa Tanzania?
Ndio. Mimi na represent Tumaini University, Dar es Salaam College, Tudako.
Tumaini Tudako.
Okay.
Ndio.
Okay.
Maua yao bwana Tumaini walikupa shout out nini ama walikupa, unajua kuna ile joka unasoma chuoni, kuna support fund ambayo unaipata chuoni.
Watu wa Tumaini, yeah, sure. Yaani tuanzie kwenye uongozi, labda wanafahamu kwamba tuna mtu bwana anaitwa Kevin 7 anafanya hip hop.
Yeah. Kuna support yote ambayo uliipata.
Umeona? Wanakusupport vipi uongozi wa Tumaini?
Mi support nilioipata ni ya darasa.
Yeah.
Wale wanafunzi wenzangu nasoma nao darasa moja, lakini niseme kwamba kwa chuo nitakuwa muongo.
Ndio.
Sema kiongozi wa waziri wa mawasiliano alinisupport kabisa na alikuwa tayari kuja, sema alipata emergency, lakini chuo kama chuo hakikutoa support hivyo kihivyo, lakini baadhi ya wanafunzi tunaosoma nao darasa moja walikuwa nafahamu na walinipa support, walinipigia kura hivyo.
Okay. Joka akasema unajua nini? Unajua bwana Calvin 7 amesema ili tamasha lengo na dhumuni lake alitazamia kwamba aonekane. So I hope bwana watu wa Tumaini next time. I hope I mean msimu ujao utashiriki, si ndio? So bwana watu wa Tumaini, Calvin 7 hapa anawaambia kwamba msimu ujao atashiriki.
Ndio nitashiriki.
Kwa hiyo tuna expect support kubwa sana kutoka kwenu kwa sababu bwana unajua Joka mambo bwana anaumiza sana. You know you have your friends nini the campus kiujumla wakikusupport, wakikupa support ile unajihisi kwamba jamani ninaishi na mimi.
Yeah, sure. Yaani kuna nguvu fulani hivi unaipata.
Unajua eh? Wewe Joka una kipaji
Hata mimi naona kwamba siku ile ukumbini pale JNICC, si umeona kuna watu walikuja na tagi zao, yani walikuwa kuna vibe, yani kelele.
Oya, Tasuba.
Umeona? Kwa vitu kama hivyo vinakuwa vinasaidia sana kwenye kupush pia talanta.
Ni kweli.
Sasa wewe kama Kevin 7, tumeshiriki UniAwards sasa hivi, hatujashinda lakini tumepata fursa mbalimbali.
Ndio.
Unaitazama vipi UniAwards kwa miaka ijayo?
Kwa miaka ijayo naona ni platform ambayo itakuwa kubwa zaidi. Kwanza nipende kuwapongeza nyie
Asante
Shukrani sana.
wahusika,
sana, asante
Tunapokea maua yetu bwana kutoka kwa Kevin 7.
niwape maua yenu ya kabisa, sababu sio kitu kidogo kuendesha kitu kama hichi hapa, kukusanya watu. Unajua mimi siku expect kwamba inaweza ikawa kubwa kiivo, lakini nimefika tu pale, kwanza ukumbi wenyewe ulinishtua, unajua.
Okay.
Afu nilivyoona ile crowd, yani ile crowd ya watu pale, da, nikasema kweli kweli, nikasema nitaweza kweli.
Yeah. Sema hichi nini?
Afu kwa bahati nzuri au bahati mbaya naweza nikasema kwamba nilikuwa miongoni mwa watu watakao perform hiyo siku.
Kuna chakula hapa. Okay.
Kwa hiyo nilivyoona wale wa ile nyomi ya watu ni kidogo nikashtuka.
Yeah. Yeah.
Afu niwachekeshe kitu kimoja.
No.
Nilivyofika tu pale, maana mimi sikuwa miongoni mwa watu watakao perform. Idea ambayo nilikuwa nimekuja nayo pale kwenye kuperform, cha kwanza ilikuwa ishachukuliwa na mtu. Yaani wazo ambalo nilikuwa nalo mimi kichwani, natoka nalo nyumbani, namshirikisha brother yangu pale. Nafika tu pale namuelezea, bwana mimi nitaperform hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe kuna mwenzangu pia
Tayari mapema tu.
Kivumbi hicho.
alikuwa na ile idea. Yaani nilivyokuja nimejipanga vile vile, yani kila kitu, kwa sababu nilikuja nisema tena nitavaa nguo chafu, nitabeba gunia hivi na hivi na hivi, na yeye akaja vile vile.
Ya kwenda kuonyesha.
Nakuta mtu kashachafuka muda tu.
Kwa hiyo nikaa nimeshtuka, nishavurugika tayari.
Yeah, sure. Mbaya sana hiyo Joka.
Ya hivyo
Unaingia kwenye mtihani unategemea utamuigiza mwenzio, hapo formation inaharibika.
inabadilika.
Oya.
Hapo lazima ujipange mapema sana mzee.
Okay, sio mbaya sana. Hapo awali nilisema kwamba utashiriki msimu ujao, right?
Ndio.
Naomba nikuulize tena kwa mara nyingine, ulifeli.
Ndio.
Inawezekana nilikuongelea ndugu yangu hauna kabisa hicho kitu. Je, ulidondoka? Je, una mpango gani katika misimu ijayo? Wewe malengo yako ni nini?
Kwanza nipende kusema mimi sijutii kufeli kwangu kwenye hizi tuzo za msimu huu hapa.
Big up sana.
Na kitu kingine, mimi ni waga ni mtu wa kujifunza, waga najifunza kutokana na makosa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nitaangalia ni wapi nilikosea na ni wapi nirekebishe ili msimu ujao uwe mzuri zaidi kwangu.
Hongera sana, hongera sana.
Ndio.
Okay, Mr. Kevin 7, mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Unajua sisi ambao tupo kwenye familia zetu sisi za Kitanzania, wazazi wengi wanakuwa hawatoi ruksa moja kwa moja kwa watoto wao kujiingiza kwenye masuala ya kisanaa.
Ndio.
Wewe kwa upande wako, wazazi hili swala wanalichukuliaje?
Mbaya sana hiyo Joka bwana. Calvin 7 wewe unaionaje?
Mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu wazazi wangu mimi ni waelewa.
Okay.
Japo hawapendi mziki kiivo, ila wamenipa go ahead kwamba wewe fanya unachokipenda as long as hakivunji sheria. Kwa hiyo wewe fanya unachokipenda chochote kile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nyumbani wananisupport.
Oh.
Yeah.
Hongera sana. Unajua Joka hapo tukazie bwana.
Asante.
Bwana wazazi, mtoto anapoonesha kipaji chake bwana, usimvunje moyo kwa sababu watu wakubwa bwana, manager wa kwanza wa maisha yako ni mzazi, tukiachilia Mungu.
Kabisa kabisa.
Mzazi bwana akikusupport kuna ile nguvu mtu anaipata. Kwa hiyo tunaomba bwana wazazi, mtu ama mtoto anapoonesha kipaji chake, tunaomba mumpe support kwa sababu hiyo ndio njia yake ambayo anategemea kuonesha talanta yake kutoka moyoni. Unajua unafanya ile kitu.
Maana siku hizi kikawaida siku hizi bwana, kipaji ni ajira.
Yeah, sure.
Kuna mtu Kama kuna memes unaona zina trend, unakuta gari imewekwa GPA ya moja point ngapi. Mtu ana elimu lakini anamiliki gari ambayo kuna mtu ana GPA sio ya 4 point ngapi bado yupo nyumbani.
Oya. Mbaya sana hiyo.
Lakini Kevin 7 kuna kasumba moja ipo kwa wanamuziki wa hip hop.
Ndio.
Hivi muziki wa hip hop una mahusiano gani na mihadarati? Kwamba ili wewe ujue kweli mtu wa hip hop kweli, yani hip hop kweli lazima kidogo kuna vitu utumie, yani ndio hip hop ikae fresh. Kwa nini yani?
Mimi kwa upande wangu sidhani kama ipo hivyo. Kwa sababu kwanza mimi kama mimi sio muumini hivyo vitu na siamini.
Ipo hivyo.
Kwa hiyo naweza nikaa balozi mzuri sana wa kupinga hiyo kauli ambayo umesema wewe.
Ndio.
Umeona, sio mpaka utumie labda vitu fulani au kitu fulani ili ndio upate vibe au steam au uonekane kwamba mimi nafanya muziki wa hip hop. Kwa sababu jamii sasa miaka ya nyuma wanaamini kwamba muziki wa hip hop ni muziki fulani wa kigumu, muziki fulani wa kihuni. Kwa hiyo sasa ili uendane na kile unachokifanya lazima utumie vitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama ni hivyo. Mimi mbona situmii hivyo vitu lakini nafanya vizuri.
Hatutumii afu tunafanya poa, au sio?
Ndio.
Okay, mimi nataka kujua ni kitu gani ambacho sasa hivi hata mtu haja akikuuliza ambayo itabaki kwenye kumbukumbu ya akili yako kilifanyika siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 pale JNICC Posta.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani?
Cha kwanza performance yangu.
Ndio.
Alafu cha pili ni ile kwenye ile kategoria yangu the time wanamtangaza mshindi, kwa sababu nilikuwa natetemeka. Nilikuwa nimekaa na brother yangu pembeni hapa kwa nikamwambia da, I say tutatoboa kweli, kwa sababu
Itakuwaje?
Upige pambo unajua eh?
nimekula pamba pale, nimekaa nimetulia naangalia hivi stage ile natetemeka kinoma, afu cha kwanza ni nikasema kweli sidhani kama inaweza ikawa hivyo, lakini namshukuru Mungu, unajua yote katika yote tunajifunza, ni kujifunza moja hapo kujifunza, japokuwa sikuwa mshindi ila kuna mengi pia nilijifunza.
Oya. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nakumbuka cha kwanza ni performance yangu, afu cha pili ninachokikumbuka ni the time wanamtangaza mshindi, nilikuwa natetemeka kwa sababu ni mara yangu ya kwanza unajua kushiriki kwenye mashindano kama haya hapa, afu ile hivyo, unajua utakuwa ushanielewa.
Yeah. Sema hongera sana kwa mara nyingine.
Asante.
Haya.